Raila Odinga, kiongozi wa Azimio, amesisitiza kuwa hamtambui Daktari Ruto kama mkuu wa nchi licha ya mahakama ya juu kuamua Septemba mwaka 2022 ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Huku akizuru taifa, Odinga na wafanyikazi wake wamekuwa wakiwafahamisha wafuasi wake kuwa hawakubali uhalali wa serikali ya Kenya Kwanza. Odinga ameshikilia kuwa alishinda uchaguzi wa mwaka jana kwa urahisi, lakini mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimteua Rais William Ruto kuwa mkuu wa nchi, akibadilisha matokeo kwa niaba ya Ruto. Kutokana na hali hiyo, Odinga aliandamana barabarani kumpinga Rais William Ruto kwa sababu mbalimbali. Waziri mkuu huyo wa zamani amedhubutu Daktari Ruto kupata seva hizo ili Wakenya wajue ni nani hasa alishinda uchaguzi huo. Akizungumza wakati wa mazishi ya Trufena Moraa Ontegi, mamake aliyekuwa diwani na mwenyekiti wa ODM Nyaribari Chache Jackson Ontegi mjini Kisii siku ya Ijumaa, Raila alisisitiza dhamira yake ya kumtambua Ruto kama rais iwapo tu atakubali kufungua seva hizo. Nikinukuu, "Ni dhahiri kwamba licha ya migawanyiko iliyotikisa IEBC katikati, hatukupigwa. Tunataka seva za uchaguzi zifunguliwe kwa sababu mtoa taarifa aliweka wazi na kuweka kila kitu uchi. Ikiwa watumishi watathibitisha kweli kwamba alishinda Agosti uchaguzi, basi tutamkubali tu kuwa rais," mkuu wa Azimio alisema. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa juu ya habari zetu. Asanti kwa kutazama.